Hawa ni askari wa Korea Kusini karibu na eneo lisilokuwa na shughuli za kijeshi DMZ. Eneo hili limekuwa kizuizi cha mpakani kinachoigawa nusu rasi ya Korea. Korea Kaskazini imesema hii leo kwamba itawapeleka wanajeshi katika maeneo yaliyoharibiwa ya ushirikiano wa Korea mbili katika mpaka wake na kuweka tena vituo vya ulinzi na kurejesha mazoezi ya kijeshi katika maeneo ya mapambano. Hatua hiyo inabatilisha makubaliano yaliyofikiwa miaka 2 iliyopita kati yake na Korea Kusini ya kupunguza mvutano. Tangazo hilo ni la karibuni katika mfululizo wa hatua za uchochezi ilizochukua Korea Kaskazini katika kile wataalamu wanaamini kuwa ni maamuzi ya kimkakati ya kuiwekea mbinyo Korea Kusini na Marekani kutokana na mazungumzo yaliyokwama ya nyuklia. Siku ya Jumanne, Korea Kaskazini ililipua na kuharibu ofisi tupu ya mawasiliano ya Korea hizo mbili iliyo katika upande wake wa mpaka.